Hello, habari zenu, karibuni tena kwenye chaneli yangu ya Vaileth's Kitchen. Siku ya leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza juisi ya parachichi kwa ajili ya biashara, lakini juisi hiyo imechanganywa na tangawizi. Fuatilia step by step ili usiweze kuharibu. Juisi hii, yaani nakwambia utajipatia wateja wengi zaidi na zaidi. Mimi hapo nilitumia maparachichi ya shilingi 2000. Yalikuwa ni maparachichi yenye nyama nyingi na pia yalikuwa ni maparachichi yaliyoiva vizuri. Pia nikatumia tangawizi kiasi cha nusu kilo, niliziosha vizuri and then nikazikatakata. Hapo ni maji, hakikisha maji yako ni masafi, either umeyachemsha au umeyawekea water guard. Na pia nilitumia hizo chujio mbili, moja ni ya bati, nyingine ni ya plastiki. Na hiyo ndo ndoo yangu ambayo nitakuwa nikiwekea juisi yangu. Hakikisha vifaa vyote unavyovitumia kwenye kutengeneza juisi ni visafi. Nilianza kwa kutengeneza juisi ya tangawizi kwanza. Lakini sikuweka tangawizi zote, niweka tangawizi tu kidogo. Usiweke tangawizi moja kwa moja kwenye parachichi, kwa sababu utajikuta unatengeneza juisi ambayo ni nyepesi. Kwa sababu ukiweka tangawizi moja kwa moja, juisi yako lazima tu iwe nyepesi, haiwezi kuwa nzito. Kwa nitatengeneza juisi hiyo ya tangawizi kama hivyo. Baada ya hapo nitaichuja. Hayo maji ya tangawizi ambayo nimeyatengeneza hapo, hayo ndio maji ambayo yanayotumika kwenye kutengeneza juisi ya parachichi. Kwa usije ukaweka tangawizi moja kwa moja, ninakukumbusha tena. Tengeneza kama hivyo unavyoona maji yetu yapo tayari. Kama una juisi nyingi sana, kama una parachichi nyingi sana, unaweza kutengeneza maji zaidi ya hapo. Baada ya hapo nitaponda ponda maparachichi yangu. Blender yangu sio kubwa kama zile za kufanyia biashara, kwa ni blender tu ya kutumia nyumbani. Kwa ndio maana ninafanya hivyo ili kusaidia. Kwanza inasaidia juisi yako inakuwa nzito, inakuwa nyingi, na pia inairahisishia blender yako kufanya kazi. Hakikisha unaponunua maparachichi, ununue maparachichi yaliyoiva vizuri. Kwa sababu ukipata maparachichi yaliyoiva vizuri, kiukweli utapata juisi nzito na nyingi. Kwa hiyo nitaweka maparachichi yangu kidogo tu kwenye blender. Usiweke maparachichi mengi kwenye blender. Kama hivyo unavyoona nimeweka tu kidogo. Lakini maji nitaweka mengi. Fuatilia utaona. Juisi haitakuwa nyepesi hata kama nikiweka maji mengi, kwa sababu maparachichi yangu yameiva, yapo vizuri. Kwa nitaweka maji kama hivyo unavyoona ni maji mengi. Hakikisha unaweka maji ambayo kama robo tatu ya maparachichi ulioweka. Kama maparachichi yako ni mazuri, yatakutolea juisi nzito. Nitablend hapo hadi pale nitakapoona kabisa parachichi zimesagika vizuri. Kama unavyoona hapo, juisi yetu ipo tayari. Kwa hiyo nitaichuja kama hivyo, nitaichuja. Unaona juisi ni nzito kabisa. Aisee, ukiwatengenezea wateja wako juisi nzito, na kuhakikishia utapata wateja wengi sana, kwa sababu juisi yako itakuwa ni nzuri, nzito, tamu ya hivyo. Kama unavyoona hata huko kwenye ndoo inavyoonyesha kwamba juisi iko very heavy. Kwa nilikuwa napiga piga hivyo kusaidia tu juisi ichujike kwa haraka, kwa sababu juisi ni nzito, isingeweza kuchujika polepole. Na hiyo ndio juisi yetu, mashallah, iko very tasty. Yani ni tamu kiukweli na ni nzuri na harufu nzuri sana. Usiache kupata hela kwa kukaa tu nyumbani for nothing. Just try this business. It pays a lot. Asanteni kwa kuangalia video yangu. Usisahau kusubscribe, like na comments.